Ujumbe wetu leo unalenga kuwafariji wale ambao katika eneo fulani la maisha yao wamekosa mtu wa kuwasaidia au wa kuwashika mkono au wa kuambatana naye kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa kichwa tunaweza tukasema Mungu anamleta mtu wa kutimiza ndoto yako. Nazungumza na mtu ambaye Mungu ameweka ndoto ndani yake, ameweka vision, ameweka maono, lakini peke yake unaona utoboi. Kila unapopambana unakwama, unaishia njiani. Kwa hiyo ninazungumza na mtu ambaye anafanya kazi lakini haionekani. Kuna ndoto ipo ndani yako lakini hujapata watu sahihi wa kuipush ili itokee. Una ndoto ila unakosa mshauri, unakosa mtu wa kukutia moyo, mtu wa kukusaidia financially, kimawazo na whatever. Sikiliza, Mungu aliyeiweka ndoto ndani yako ndiye sasa anakuletea ujumbe huu kwamba anamleta mtu sahihi kama msaidizi wa kukuvusha kutoka kiwango ulichopo ili uweze kuitimiza ile ndoto, ili uweze kufikia maono. Kama ni mfadhili wa kusapoti project ulioiandaa, Mungu anamleta kwako. Kama itabidi upate mke, Mungu pia atakuletea mke. Inawezekana ili ndoa yako itimie unahitaji milioni 10. Ukiangalia mfukoni mwako una 100,000 tu au una milioni. Mungu aliyekupa hiyo ndoto ataleta watu wa kukusaidia. Nakumbuka kuna wakati napotangaza na nia yangu ya kugombea ubunge, ilikuwa ni mwaka 2020. Yes, Mungu aliniletea watu wa kunisaidia. Sikufadhaika wala sikupungukiwa na kitu chochote, kwa sababu ni Mungu huwa analeta watu wa kukusaidia, na ni Mungu huwa anatimiza jambo lake kwa wakati wake. Kwa hiyo nilipopata msukumo hata wa kuanzisha Muyo TV unaoisikiliza leo kupitia channel hii, bado Mungu hakuacha nitembee peke yangu. Ikiwa ni sehemu tu ndogo ya maono makubwa ambayo Mungu amenipa kwa habari ya utumishi, kwa habari ya ndoto kubwa nilionayo ambayo siwezi nikaisema kwa kila mtu, lakini Mungu alinipa watu wa kuniunga mkono, wa kunishika. Na wewe ndoto ulionayo pengine unaona ni kubwa sana. Yes, usiipunguze. Endelea kuiwaza ikiwa kubwa hivyo hivyo, endelea kuiwekea mikakati ikiwa kubwa hivyo hivyo, lakini katika utekelezaji anzia padogo pale pale. Mungu atawaleta watu wa kusogeza tofali, wa kusogeza simenti, wa kusogeza mabati, hivyo hivyo taratibu, kwa sababu ni Mungu aliyeiweka ndani yako. Na hata leo hii tunabariki sisi, kwa mfano Muyo TV tunabariki maelfu na maelfu ya watu. Na nichukue nafasi hii kwa kuwa bado tunamwamini Mungu katika hatua kubwa tunayoiendea, na tunaamini Mungu kwamba anaandaa watu wa kutusupport. Ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao Mungu amewaandaa kwa muda mrefu, ulikuwa unajiuliza ufanye nini kwa ajili ya Muyo TV. Ikiwa na wewe unapata huo msukumo au mguso wa kusapoti maono ya Muyo TV au ya huduma yangu kwa kibinafsi, kwa namna yote ile ambayo Mungu anakujalia, usifanye moyo wako mgumu, wasiliana na mimi, iwe kwa simu, kwa email au kwa namna yoyote. Kuna wakati tunapowainua wengine ndipo Mungu anahusika na mambo yetu, anatuinua na sisi. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo niseme jambo moja kwamba Mungu hataki uende peke yako. Kuna watu anawaondoa, anawaleta watu sahihi na kuwaondoa watu ambao sio sahihi. Mungu anataka kufanya kitu cha tofauti kwako, ni kumleta mtu ambaye ataungana na maono yako. Kila mwenye maono huwa anapewa mtu wa kumsaidia. Musa alipewa Haruni, Elia alipewa Elisha, Yoshua pia alikuwa na watu wa kuwasaidia na wengine wengi. Kumbuke Yesu alikuwa na 12 wasaidizi, 12, na watu wengine walichangia huduma yake wakahusika katika mambo mengi. Mtazame Paulo, watu kama akina Marko, akina Tito, na watu wengine wakina Timotheo, wote walikuwa ni wasaidizi na watu waliotenda kazi wakiambatana na Paulo. Kwa hiyo sisi ni nani? Na sisi pia tunahitaji kutimiza ahadi za Mungu, maono ya Mungu tukiwa na watu. Mungu alimpa Adam msaidizi kama mke wa kumsaidia kazi Na kutimiza maono. Neno la Mungu linasema aliona si vema awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe msaidizi, Mungu akupe mtu wa kukushika mkono ili ufikie maono yako.